Jina naitwa Emanuela Juma.
Toga.
Changamoto yangu ilikuwa tunagombana sana na mume wangu.
Ehe, na
Ukimwambia kitu anaweza kuambia achana na mimi bwana. Nilivyokuja hapa siku hiyo ya kwanza sijaona kelele zake tena. Nilivyokuja tena mara pili hapa, hawezi kuongea na mimi, hawezi kuniangalia usoni.
Ndio.
Ananionea aibu, lakini nazidi kumwombea Mungu. Nikamwambia Mungu atakuja kukanyaga hapa kwenye madhabahu hapa ya uponyaji.
Amen.
Nikamwambia namkabidhi Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kelele zote zimeisha sasa.
Kelele zote sasa hivi zimeisha. Yaani hata wale walikuwa majirani kila siku wanashangaa ugomvi. Lakini sasa hivi wenyewe wanashangaa.
Ndio.
Lakini tangia siku hiyo hatujaona ugomvi tena. Yaani yeye mtu amekuwa mtu wa kunionea aibu kila siku.
Asante.
Sasa hivi namshukuru Mungu, zile kelele zimeisha.
Zimeisha kabisa.
Zimeisha kabisa.
Na hampigani tena.
Hakuna kupigana tena.
Ubondia umeondoka.
Umeondoka.
Mpe Mungu makofi. Nasema mpe Mungu makofi. Ehe.
Alafu shuhuda wa pili. Yaani upande hapa kichwani ilikuwa unakuwa mzito sana.
Ehe.
Alafu nilikuwa naweka paracetamol hapo, nikishaona hivyo kichwa kimeshakuwa kizito, alafu kinauma mpaka hadi huku mbele.
Ndio.
Nachukua zile paracetamol na meza. Ile siku ilikuwa Jumamosi tunafundishwa Musa alivua viatu.
Ndio.
Nilivyoondoka nikaenda nyumbani, sijaumwa tena, nasikia sasa hivi kichwa kepesi.
Asante. Mpe Yesu.